Walishirikiana kuandaa kambi ya matibabu ya bure huko Kithyoko, kaunti ya Machakos. Kapteni Emmanuel Walime, afisa katika majeshi ya ulinzi, na mkurugenzi wa GAPS Julius Maundu walisema kwamba matibabu katika kambi hiyo yalifanikiwa pakubwa kwa sababu wagonjwa walitoka Kitui, Makueni, Embu na Machakos. Wakazi zaidi ya 3,000 walipimwa na kutibiwa shinikizo la damu, magonjwa ya macho pamoja na saratani.
It has been an interesting opportunity to serve the people of Kithyoko. We started on Monday. As per today, we already had like 2,700 patients. We have like 2,700 patients that we have seen. So we are also looking forward to see more. And basically, we have gotten feedback from our patients who are happy about our services, and we endeavor to continue giving the best services.
It's our desire to make sure that the hospital is elevated, as it has been suggested from other quarters, to a level 4, and that will only be occur if it's given infrastructure and equipment. We hope to continue to partner with the KDF, who we have had a working relationship for the last 17 years, and we hope to be here next year, God willing.
Kwa na matibabu ya bure, nikashughulikiwa, nikashukuru watu wa KDF wenye walikuwa wameongoza hiyo matibabu na waendelee.
Na mtazamaji, turejee tena hapa studioni nipate.